Jina lako Baba litukuzwe, jina lako lihimidiwe, jina lako lisifiwe tena. Kwa rehema nyingi umetuzaa mara ya pili tuwe wana wako, makuhani, watumishi watakatifu uliotupenda kwa neema tu, e Baba yetu na Mungu wetu. Ninakushukuru, umetuzaa kwa mbegu isiyoharibika, tumekombolewa kwa damu ya Yesu iliyo takatifu, isiyo na waa, isiyo na uchafu popote, damu inayonena mema. Mungu Baba, asante. Yesu Kristo Mwokozi, twakutukuza na utukuzwe na mioyo yetu milele, kwa jina la Yesu, haleluya. Bwana Yesu akubariki na kukupa tena neema ya kuendelea kumjua na kumkaribia na kumgoja. Weka uvumilivu na utulivu. Barikiwa kwa jina la Yesu. Karibu kwa saa nzuri ya chakula cha roho, neno la uzima linalopatikana kutoka kitabu kile cha Wafilipi sura ile ya 3 mstari wa 12 tena mpaka 16, na zaidi ya hapo pia tutasoma tu mahali pengine. Bwana akutunze. Kichwa cha somo hili la siku ya leo ni juu ya ile imani. Tunaendelea kujifunza juu ya imani, na hapa anasema kaza mwendo wa imani ushinde ulimwengu huu. Kaza mwendo wa imani uweze kuushinda ulimwengu huu wenye vita, majaribu, vikwazo, hila. Shetani yuko katika hii dunia, ana wakati mchache, anafanya kwa kasi kutafuta kudanganya, kupotosha, kuharibu, uchonganishi, vurugu, vita katika familia. Sasa tukaze mwendo tupate kufika kwenye lile ambalo Mungu ametaka tulifikie. Wafilipi sura ya 3 na mstari wa 12. Neno la Mungu hapa linasema hivi, anasema maneno ya kipekee hapa kabisa. Basi ngoja tuyasome sasa. Anasema si kwamba nimekwisha kufika au nimekwisha kuwa mkamilifu, la, bali nakaza mwendo ili nipate kulishika lile ambalo kwa ajili yake nimeshikwa na Kristo Yesu. Ndugu, sijidhanii nafsi yangu kwamba nimekwisha kushika, ila natenda neno moja tu, nikiyasahau yaliyo nyuma, nikiyachuchumilia yaliyo mbele, na kaza mwendo niifikilie mede ya thawabu ya mwito mkuu wa Mungu katika Kristo Yesu. Basi sisi tulio wakamilifu na tuwaze hayo, na hata mkiwaza mengine katika jambo lolote, Mungu atawafunulia hilo nalo. Lakini hapo tulipofika na tuenende katika lilo hilo. Amina. Jina la Bwana libarikiwe. Nitaendelea kwenye mstari ule wa 10 na mbele kule kwenye mstari ile mingine nitasoma, utafika mpaka kwenye 20 pale. Kwenye mstari wa 20 nasema kwa maana sisi wenyeji wetu uko mbinguni, kutoka huko tena tunamtazamia Mwokozi Bwana Yesu Kristo, atakayeubadili mwili wetu wa unyonge aupate ufahamu na mwili wake wa utukufu, kwa uweza ule ambao kwa huo aweza hata kuvitiisha vitu vyote viwe chini yake. Amina. Shalom sana milele na hata milele na hata milele. Kaza mwendo wa imani. Sijui kama umewahi kusikia hii. Naamini neno hili umewahi kusikia kwamba na kaza mwendo nifike. Sasa kuna namna hii inasema kaza mwendo wa imani. Imani ni hatua, au tunasema tuna mwendo wa imani, tunatembea kwa imani. Basi anza kujua kwamba kutembea kwangu, kutembea kwako, kutembea kwetu, tunatakiwa tutembee kwa imani, hatua hadi hatua, siku hadi siku, kwa sababu anasema imani hadi imani, utukufu hadi utukufu. Kwa hiyo tunatakiwa kuwa na mwendo wa imani. Biblia hapa inasema mtumishi huyu ambaye alifanikiwa sana sana, lakini bado anasema ya kwamba si kwamba nimekwisha kufika au nimekwisha kuwa mkamilifu. Anajiona bado anahitaji zaidi neema ya Mungu, na maarifa na kumjua Yesu Kristo zaidi. Ndio anasema na kaza mwendo ili nipate kulishika lile ambalo kwa ajili yake nimeshikwa na Kristo, nimeshikwa na Kristo. Anakaza mwendo ili apate kulishika lile ambalo aliitiwa, lile ambalo amepewa, ambalo anapaswa kutembea kwa imani, kusimama kwa imani. Bila imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Biblia inasema bila imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Tusipokuwa na imani, kumpendeza Mungu ni shida, kwa sababu Mungu anataka aone imani. Kumbuka tena pale kwamba Yesu alifanya mambo mengi mengi mengi, alitazama kwanza imani kwa wagonjwa, kwa kufufuliwa watu, kwa waliokuwa na dhambi na vifungo na taabu mbalimbali, ambia unaamini? Waliopeleka wagonjwa, mnaamini naweza kutenda hili? Kwa hiyo aliangalia imani kwa watu walio na yule mwenye shida na kwa yule mwenyewe mwenye shida, wakati mwingine aliangalia imani. Kwa hiyo ili afurahi na atutendee mambo, imani, imani. Kwa hiyo mwendo wetu ni wa imani, tunatakiwa tuende kwa mwendo wa imani. Anasema tutembee kwa imani sana, kwa sababu kwa imani tunaweza tukawa na ushindi sana, na hakuna namna ya kushinda dhidi ya mambo ya dunia hii, ya ufalme wa adui, bila kuwa na imani ya Yesu Kristo. Nikupeleke kidogo kwenye Yohana, alafu nirudi hapo kwenye Wafilipi. Waraka wa kwanza wa Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya 5, waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya 5 na mstari ule nisome wa 4 na wa 5. Anasema kwa maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu hushinda ulimwengu, na huko ndiko kushinda kuushindako ulimwengu, hiyo imani yetu, hiyo imani yetu. Mstari wa 5 anasema mwenye kuushinda ulimwengu ni nani isipokuwa ni yeye aaminie ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu? Yaani mwenye imani juu ya Yesu ndiye mwenye kushinda ulimwengu, na kila kilichozaliwa na Mungu hushinda ulimwengu. Kwa hiyo tunatakiwa kuushinda ulimwengu. Ulimwengu umejaa mambo mengi. Ulimwengu umejaa mwovu na nguvu za mwovu na ila za mwovu. Sasa sisi wenye Yesu ndio wajanja katika ulimwengu na ndio wenye nguvu za kuteka na kuangusha mamlaka na namna zote za adui, na kila upingamizi unaokuja utaanguka na kutoweka, kwa sababu tunaye Bwana wa mabwana. Haleluya. Nasema mwenye kushinda ulimwengu ni yule mwenye imani ya Yesu. Yeye aaminie kwamba Yesu Kristo ni mwana wa Mungu, ni Bwana, ni Mwokozi, ndiye Mungu. Ulimwengu tunaushinda. Bila hivyo kushinda ni ngumu. Kushinda ni ngumu sana. Anasema na kaza mwendo. Kwa hiyo tunatakiwa tukaze mwendo wa imani. Tusilegeze mwendo wa imani. Usilegeze mwendo wa imani. Kaza mwendo wa imani katika Yesu Kristo. Kaza mwendo wa imani. Kaza mwendo wa kutembea kwa imani. Mwendo wa kutembea katika roho, katika mwili, katika maisha haya, katika vyote, katika yote. Kaza mwendo. Bila kukaza huo mwendo wa kutembea kwenye imani. Naposema kaza mwendo, si mwendo mwingine, ni mwendo wa kutembea kwa imani. Yaani mawazo yetu, akili zetu, mioyo yetu, tunapoenda tuendelee kwa imani, kwa imani. Mambo tunakutana nayo, imani. Tunakokabiliana nacho, imani. Vita, majaribu na misukosuko, tunasimama kwenye imani tu. Tunasema hapa kwa imani, najua nitapenya, nitashinda. Ofisini, kazini, huko popote pale, majaribu, misukosuko iliyopo, nasema kwa imani nitavuka, kwa imani nitashinda, kwa imani nitatoka, kwa imani nitaendelea, nitapita kwa imani. Huku ukiendelea kuwa ni mtu unayetakaswa, unajitakasa, unajiweka katika mazingira ya urafiki na Yesu, mazingira ya ushirika mwema pamoja na Yesu Kristo. Weka ushirika mwema zaidi, tuendelee kuweka urafiki wa karibu na Yesu. Sababu Yesu anasema ninyi mmekuwa rafiki zangu mkitenda yale niwaamuruyo. Yohana sura ya 15. Tumekuwa rafiki zake. Kwa hiyo kinyume chake tumekuwa maadui ikiwa hatutendi yale aliyotuamuru. Upendo, imani, kusamehe na mengine yote aliyosema, kuwatendea watu mema, kubariki na kutokuwa mtu wa kulaani laani. Watu wengine sasa ni Mkristo lakini unakutana laani laani. Acha kulaani laani. Acha kuongea maneno mabaya mabaya. Ongea tu maneno mazuri. Hata kama amekuumiza, basi mwambie Yesu, nisaidie, nisaidie nisiongee vibaya. Roho Mtakatifu nikamate, niongoze, nilinde.
Haleluya! Tukaze mwendo. Tunahitaji kukaza mwendo wa imani kwa sababu tuna mambo mengi tunakutana nayo, vita, majaribu, vizuizi, upingamizi ni mkubwa ambao adui anauinua, watu wenye hila wanainua. Lakini tukikaza mwendo wa imani kwamba ninaendelea, hakuna kurudi nyuma. Yesu anasema aliyetia jembe au aliyetia mkono kulima alafu akarudi akaangalia nyuma, Yesu anasema huyo hanifai katika ufalme, wewe hufai. Manake ulianza safari usiangalie nyuma tena, mbele tu, songa mbele, hakuna kurudi, hakuna kubaki, hakuna kusita sita, songa mbele, usiangalie nyuma, songa mbele na kaza mwendo, kaza mwendo wa imani, kaza mwendo katika Ukristo, katika maisha ya wokovu. Katika maisha ya wokovu unahitaji kukaza mwendo, kaza mwendo, kaza mwendo. Haleluya, kaza mwendo, mwendo wa kusonga mbele katika jina la Yesu. Anasema na kaza mwendo ili kwamba nipate kulishika lile ambalo kwa ajili yake nimeshikwa na Kristo. Yesu ametukamata, yani ametuokoa, ametuhifadhi, tuko zizini mwake. Sasa kuna kitu alichotuitia, anataka tufanye, tuyatende mapenzi ya Mungu, tutimize lile alilosema, hubirini kote kote, enendeni ulimwenguni kote mkahubiri Injili, tangazeni ufalme wa Mungu umekaribia, watu waokoke, watu waponywe, tuifanye kazi ya Bwana Yesu. Na sasa lile ambalo ametuitia ni hilo, kusudi la Mungu litimizwe kwenye maisha yetu, tulitimize, tulitende lile kusudi la Baba, lile kusudi la Mungu kwenye maisha yetu. Na ndivyo sasa anasema lile ambalo Kristo ameshika nalo ni lipi? Huduma, kumtumikia Yesu. Uitwe, Biblia inasema mtu na tuhesabu hivi kwamba tu watumishi wa Kristo, tu mawakili wa siri za Mungu, tu wana wa Mungu, tu watoto wa Mungu, tunaotangaza habari njema za ufalme wa Mungu. Haleluya sana. Ndugu, sijidhanii nafsi yangu kwamba nimekwisha kushika, ila natenda neno moja tu, nikiyasahau yaliyo nyuma, nikiyachuchumilia yaliyo mbele. Sahau. Waisraeli, utakumbuka pale walifika mahali wakaanza kukumbuka nyama za Misri, wakaanza kukumbuka yale vyakula na vitu vizuri walivyokuwa wanavipata kule walikokuwa kwenye utumwa, kwenye mateso. Sasa sahau, umeshatoka kwenye pombe, kwenye sigara, kwenye uchafu, kwenye uovu, kwenye mabaya yote, kwenye wizi wote, kwenye uongo, umeshatoka. Hayo hata kama yalikuwa yanakufurahisha na yanakupa faida, yasahau, yaache. Yasahau tena yaache. Tunatakiwa kusahau tena kuyaacha, kwa sababu hayana faida kwetu, ila yenye faida ni utumishi mbele za Bwana Yesu, ni utumishi kumtumikia Bwana Yesu. Hiyo ndio faida, hapo ndipo tuna faida. Hatuna faida katika mambo mengine ambayo yako nje ya mapenzi ya Mungu. Kuna hasara tupu, kuna hasara tupu. Ikiwa kuna mapenzi ya Mungu, hata kama ni biashara nzuri, kama ndani yake mapenzi ya Mungu hayapo, kama Mungu hatukuzwi kwenye hiyo biashara, ni hasara tupu. Kwenye hiyo nyumba nzuri, kwenye hilo gari nzuri, kama Yesu hatukuzwi na mapenzi ya Mungu hayapo ndani ya hilo gari na hiyo nyumba, basi ni hasara, ni hatari sana, sio salama kwenye maisha yetu. Haleluya sana, haleluya milele. Aha. Anasema nakaza mwendo nipate kufika, nakaza mwendo nipate kulifikia, nakaza mwendo niweze kulishika lile ambalo natakiwa nilishike. Shika imani katika Yesu Kristo. Kwenye kitabu cha Ufunuo, Ufunuo sura ile ya 3 ninaamini, mstari ule wa 10 pale, hebu ona anavyosema. Ufunuo 3 mstari ule wa 11. Aha. Anasema naja upesi, shika sana ulicho nacho, asije mtu akaitwaa taji yako. Naja, huyo ni Bwana Yesu, asema naja upesi, shika sana ulicho nacho. Na sasa hapa anasema ninakaza mwendo ili nipate kulishika lile ambalo kwa ajili yake nimeshikwa na Kristo. Nakaza mwendo nipate kulishika lile ambalo kwa ajili yake Kristo amenishika, ameniita, amenihifadhi, ameniokoa. Tumeokolewa kwa neema ya Bwana Yesu, nasi tulishike. Nini sasa cha kushika? Shika imani, shika utumishi, shika imani ya Yesu, tembea katika imani, shika kile ambacho Yesu Alikuachilia, ametuachilia, ametupa kile tulichopewa na Bwana Yesu. Shika sana hiyo imani. Cha kushika ni nini? Ni imani ya Yesu Kristo. Cha kushika ni nini? Ni mapenzi ya Mungu, ni kazi ya Bwana, ni kushika neno la Mungu. Shika pindo la Yesu, shika, shika neno, shika, shika imani, kamata imani, tembea kwenye imani, kaza mwendo wa imani ili tuweze kufika, tuweze kushinda ulimwengu. Na kwenye Biblia hapa nimesoma kwenye waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5, waraka wa kwanza wa Yohana 5:4 na 5. Ni nani mwenye kuushinda ulimwengu? Amesema ni yule mwenye imani katika Yesu ndiye anaweza kuushinda ulimwengu. Yeye amwaminie Bwana Yesu na kumfuata Bwana Yesu na kuenenda katika Bwana Yesu, huyo ndiye mwenye kuushinda ulimwengu. Mtu anaweza akasema namwamini Yesu, lakini imani na matendo aonyeshe, athibitishe kwamba kweli anamwamini Yesu. Sio kusema kwa mdomo tu, na matendo yadhihirishe, maisha ya huyo mtu yatadhihirisha kwamba kweli Yesu yupo, Yesu aonekane. Kwa sababu haiwezekani akasema anamwamini Yesu alafu hapo hapo anampinga Yesu. Sio kweli, ni mdanganyifu huyo. Lazima aonyeshe kweli kwamba anamwamini, matendo, maisha yake, hali yake idhihirishe, ithibitishe. Imani hututhibitisha. Imani hututhibitisha. Yehoshafati anawaambia Wayuda na Waisraeli, mwaminini Mungu ndivyo mtakavyothibitika. Mwaminini Mungu mtathibitishwa, mtathibitika. Jina la Bwana litukuzwe sana, limidiwe milele yote na yote na yote na yote na yote. Kaza mwendo wa imani mpendwa. Oh, majaribu, misukosuko, tunahitaji kukaza mwendo. Kaza mwendo, jipange sawasawa, jitahidi, ongeza juhudi tu, kushinda kupo. Mstari wa 14 anasema, na kaza mwendo nifikie meda ya thawabu ya mwito mkuu wa Mungu katika Kristo Yesu. Na kaza mwendo nifikie ile thawabu, ile baraka, ile neema, ule lile ambalo ni baraka na uweza na nguvu ambalo Mungu ametuwekea, ametupatia. Kaza mwendo, anasema na kaza mwendo nifikirie mede ya thawabu. Fikia taji ya thamani. Na damu ya Yesu imetupa kwa wa thamani, imetukomboa kwa thamani. Tunapaswa kukaza mwendo zaidi ili tuendelee kufikia ile neema iliyo kuu, neema ya Bwana ambayo ni kubwa, uweza wake ambao ni mkuu, tuweze kutembea katika huo, kukaza mwendo kwenye imani. Kaza mwendo ili kuweza kufikia lile kusudi ambalo ndilo lilokusudiwa la sisi kuwekwa duniani, la kuitwa Wakristo, kusudi la kuitwa mwanadamu mfano wa Mungu. Tunaitwa watu wa mfano wa Mungu. Wewe ni mfano wa Mungu. Hata kama muamini Yesu, kumbuka natakiwa sasa umwamini na wewe kwamba umeumbwa kwa mfano, kwa sura ya Mungu. Na imani ya Yesu ndio wanaoweza kuushinda ulimwengu, yaani kumshinda shetani na mbinu zake na ila zake. Walio na Yesu moyoni watashinda, wanashinda hata sasa katika jina la Yesu. Basi sisi tulio wakamilifu na tuwaze hayo, na hata mkiwaza mengine katika jambo lolote, Mungu atawafunulia hilo nalo. Hata tukiingiza mengine bado Mungu atatufunulia. Kwa hiyo nasema sisi tuliopewa neema ya kuwa wakamilifu tuwaze hayo, tuwaze hayo tuliyosikia. Kaza mwendo, kutenda mema, kuishi katika utakatifu, kuishi kwa imani, kutembea kwa imani, sababu ndilo linalompendeza na kumfurahisha Mungu. Mwamini Mungu. Kumwamini Mungu ni kutembea katika mapenzi yake, ni kuwa na uhakika naye, ni kuto kudanganyika na chochote kingine, na mawazo yote na akili yote imebaki kusema Mungu peke yake, Bwana peke yake, ni Yesu peke yake, sina mwingine ila ni Yesu Mwokozi, msaada wangu na nguvu yangu na ushindi wangu peke yake ndiye Bwana wangu, Mungu mwenye nguvu. Naam kabisa, anasema lakini hapo tulipofika na tuenende katika lilo hilo, yani la kukaza mwendo wa imani katika Yesu, juhudi ya kuendelea kumtumikia Yesu, kuendelea kumfuata, kuendelea kumsikiliza na kumtii Mungu kila anatuambia. Kaza mwendo tu, Yesu ni mwema.
Angalia mstari ule wa 18. Maana wengine huenenda ambao nimewaambieni mara nyingi habari zao, na sasa nawaambia hata kwa machozi, kuwa ni adui za msalaba wa Kristo. Mwisho wao ni uharibifu, Mungu wao ni tumbo, utukufu wao u katika fedhea yao, waniao mambo ya duniani. Kwa maana sisi wenyeji wetu uko mbinguni, kutoka huko tena tunamtazamia Mwokozi Bwana wetu Yesu Kristo. Anasema kuna watu ambao akili zao na nguvu zao wamezimalizia kwenye dunia, na Mungu wao ni tumbo. Amesema utukufu wao katika kufedheheka. Katika kufedheheka ni kufedheheka. Mungu wao ni tumbo. Maana yake mapesa wanatafuta, utajiri wanaotafuta, lakini unaishia kwenye maisha ya mwili. Yaani wanaishi ni watu wa mwilini tu, wamebaki na masuala ya kimwili mwili, wanaishi kimwili, wanaenda kimwili, wako mwilini tu siku zote, wako mwilini tu, wanaenda kimwili tu, hawana kwenda katika roho, bali katika mwili tu. Ndipo anasema tumwamini Yesu, tumwamini yeye. Kwa maana wenyeji wetu sisi huko mbinguni, kutoka huko tena tunamtazamia Mwokozi. Wenyeji wetu huko kule, hauko hapa. Hapa tunapita tu, hapa tuko kwa muda mfupi tunapita. Kuna watu wanasemaga, mtu anapoenda kuzikwa, wengine wanasema anakwenda kwenye nyumba yake ya milele. Kaburini sio nyumba ya milele, ni mahali pa kupumzishwa mtu, alafu parapanda italia baadaye, wote watafufuliwa, alafu ndipo hukumu itapita. Kwa hiyo mahali pa milele ni pale ambako Mungu ameandaa, kwenye raha ya milele au kwenye moto wa milele, ni mateso ya milele, alafu kuna raha ya milele pamoja na Yesu. Yesu akujaze neema, vutwa katika jina la Yesu. Ongeza juhudi katika imani, katika kumfuata na kumtumikia Bwana. Kaza mwendo wa imani, usilegeze mwendo wa imani, usilegeze mwendo. Kuna Wakristo wamelegeza mwendo kwa sababu ya ugumu wa maisha, kwa sababu ya changamoto wanazokutana nazo. Wanafika mahali wanalegea kiimani, wanaruhusu mambo fulani yapitishwe, au wao wanayapitisha, au wanayachukua, au wanayafanya, au wanakubaliana kwa sababu tu ya pesa au vyeo au kwa sababu ya maisha. Hiyo ni dhambi, ni uovu. Usimsulubishe Kristo tena, usimwaibishe Yesu wako. Hakikisha Yesu wako anaendelea kupata heshima. Acha uwe katika hali itakayokuwa, lakini Yesu atukuzwe, na kwa sababu atakuheshimisha, atakusimamisha tena kwa uweza wake mkuu, kwa jina la Yesu. Na jazwa nguvu na imani sasa, endelea kumwamini zaidi na zaidi Yesu yu karibu. Bwana ni mwenye neema, amejaa rehema. Mungu akuongezee neema na rehema. Uendelee kumjua, kumtukuza, kumfuata sasa na milele. Baba, nashukuru kwa neno lako la uzima. Ninaomba tufunulie zaidi, tuzidi kufahamu na kujua na kutambua Yesu kwa Roho wako Mtakatifu. Tuendelee kukaa katika utulivu na katika imani. Asante Yesu kwa neno hili, liwe baraka tele tele na uzima na nguvu kwa jina la Yesu. Bwana akujaze nguvu na uwezo. Songa mbele kwa jina lake Yesu. Vutwa, vutwa, vutwa kwa upendo wake Yesu. Ongozwa na wezeshwa katika uweza wa jina la Yesu. Endelea kumtumikia Kristo kwa furaha. Baba, asante kwa ajili ya mtu huyu, neema yako iwe naye, mvike uwezo. Yule aliyelegea kiimani, naomba sasa atiwe nguvu, aendelee kukaza mwendo wa imani. Tusilegee kiimani, tusilegee kiroho, tusilegee popote Bwana. Tusaidie kusimama imara, kuendelea kutembea katika mapenzi yako. Imani inaokoa, imani ni uhakika. Baba Yesu tusaidie, tujaze neema. Vijana wazidi kujaa neema yako. Imani katika Yesu Kristo iongezeke kwa vijana, wazidi kuwa wa imani katika Yesu Kristo, wakilitukuza jina lako e Bwana, katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Nguvu ya Roho Mtakatifu iendelee kukuwezesha, kukuongoza na kukujaza na kukuwezesha siku zote, nyakati zote, katika jina la Yesu Kristo. Endelea kutunzwa nguvuni mwa Bwana, endelea kuwezeshwa katika uweza wa nguvu zake. Asante kwa sababu neno lako linasimama, neno linasimama na mengine yote yatapita. Tujaze neema ya kuendelea kukaa katika imani ya Yesu siku zote na nyakati zote. Wewe ni mtakatifu, umejaa wema na rehema siku zetu zote za maisha yetu.
Bwana Yesu, kaendelee kutukuzwa wewe, kuinuliwa wewe. Asante kwa sababu tunaokolewa kwa imani, kwa neema yako Mungu wa neema, katika jina la Yesu. Ninaomba mjaze huyu mtu, kijana huyu, mzee huyu, fadhili zako ziwe naye, rehema zako ziwe naye, avutwe na kuendelea kulitumikia shauri la Bwana katika jina la Yesu Kristo. Nami ninaomba rehema zako na fadhili zako zikamjaze sasa na kumvuta karibu, alitumikie kusudi lako ye Mungu katika jina la Yesu Kristo. Nazipinga nguvu zile na kazi zile za giza katika jina la Yesu. Magonjwa madhaifu ya kuachie na kila namna ya giza ishindwe na kutoweka. Maisha yako yaendelee kujaa imani na furaha ya Bwana. Oh, uitwe mwana wa Mungu. Furaha ya Yesu iujaze moyo wako siku zote, nao ujazwe imani. Roho Mtakatifu mjaze, tujaze, tujaze. Tunakuhitaji sana wakati wote, e Mwokozi, mfalme wetu, Mungu wetu, kwa jina la Yesu wa Nazareti uliye hai, Mungu mwenye uponyaji, utuponyaye, utusaidiaye milele hata milele. Utukufu ni kwako sasa na hata milele yote. Kwa jina la Yesu uwe mzima, mwenye afya, mwenye nguvu za Mungu, mwenye baraka, mwenye neema na rehema. Wezeshwa katika uweza wa jina la Yesu. Amina milele na iwe na iwe na iwe. Jazwa neema na furaha sana. Karibu sana. Pia nikuombe uendelee kutuombea nasi. Nina huduma ile ambayo nimekuwa nikikushirikisha, huduma ya Injili vijijini ambayo tunaanza tarehe 15 mwezi huu wa pili. Karibu kwa kutuombea, karibu kwa ushiriki wako. Inahitaji gharama kubwa kusafiri huko na huko, ni gharama. Na mimi unajua, naomba ushiriki nasi, utoe sadaka yako. Karibu sana. Namba ambayo unaweza kuitumia kuwasiliana nasi au namba ya sadaka ni 0787 62 75 91, 0787 62 75 91. Hiyo ni Airtel, jina ni Elimlinzi Mbise, jina ni Elimlinzi Mbise. Ya Vodacom ambalo jina ni hilo hilo ni 0762 282 439. Pia ninaiandika hapo, utaiona hapo chini kwenye skrini yako, kwenye simu yako, kwa hapo chini utaiona 0762 282 439. Bwana akujaze neema na nguvu. Kumbuka kusubscribe kwenye YouTube channel ya kwangu hapo kwenye simu yako hapo, kwenye unapoangalia kwa chini pia atakuonyesha sehemu ya kusubscribe. Kumbuka kufanya hivyo kwa utukufu wa Bwana Yesu. Endelea kushare na wengine pia, ni kwa mapenzi ya Mungu Baba yetu wa mbinguni. Bwana akubariki, akupe neema. Ongezeka, ongezeka, ongezeka. Endelea kukumbuka kushikamana na kitu kinachoitwa Biblia. Neno litasimama kila wakati, neno la uzima. Endelea kujazwa hilo neno, likae ndani ya moyo wako, lisitoke. Jazwa neno kila wakati. Asante Yesu kwa neema yako inayotupa kuwa na neno na kukutumikia. Roho Mtakatifu, wezesha maisha yetu yajazwe furaha, yajazwe imani, yajazwe imani kila siku, kila saa, kwa jina la Yesu Kristo. Asante Mwokozi, asante Jehova, asante kwa pendo lako.